Mwaka. Taarifa zetu zote hizi kama tunavyoona hapo ni kesi jumla 275, ambao 275 hizo tunaona kwamba zipo tumezigawa ke na me. Wanawake tulijua kwamba ni idadi hiyo hapo 179 na wanaume ni 99. Kwa hivyo kesi zetu hizi tumezichambua kwa aina tofauti ya matokeo tuna ambayo tunachambua katika wilaya zetu. Tukiangalia kwamba kesi za kupatiwa huduma ambazo hizi ni common hizi za kutelekezwa watoto ni 157 ambao ni wanawake 88 na wanaume 69. Kesi hizi ambazo zote zimefanikiwa, kesi 128 zimekamilika katika wilaya yetu, na kesi 19 hizi huwa tunapeleka rufaa mahakama ya kadhi, kesi 4 kupeleka mahakama ya watoto, kesi 5 zinaendelea wilayani na kesi 1 imerudishwa katika familia katika kesi zetu hizo za huduma au kutelekezwa. Alafu vile vile kuna mvutano wa malezi, yani tumezichambua, kuna mvutano wa malezi. Mvutano wa malezi hizi au kugombania watoto ni kesi 30, 20 wanawake na 10 wanaume. Katika hizo 16 zimekamilika, 8 rufaa mahakama ya kadhi, 3 zinaendelea na 3 rufaa wilaya Chake Chake imewekwa peni. Vile vile zipo kesi nyingine ya kubakwa. Kubakwa hapa kesi zetu zote ni 54 kama tunavyoziona hapo, 27 zipo kwa RCO, 18 zipo chini ya upelelezi, moja ipo mahakamani, 7 zipo kwa DPP na moja haina ushahidi. Katika kesi za kulawitiwa ambazo tunaziona ni 15. Katika 15, 4 zipo chini ya upelelezi, 4 zipo mahakamani, 4 zipo kwa DPP, 4 zipo kwa RCO na moja iko mtuhumiwa hajulikani. Na vile vile katika kesi ya kuingiliwa kinyume na maumbile zipo 13. 13, 9 zipo kwa RCO, moja zipo kwa DPP, moja ipo mahakamani, moja ipo chini ya upelelezi, moja mtuhumiwa hajapatikana. Katika kesi ya kutoroshwa hatuna. Tunaendelea na kesi ya shambulio la aibu. Kesi ya shambulio la aibu tumepata 2. Ni mtoto wa kike, moja ipo kwa RCO na moja mtuhumiwa hajapatikana. Kesi ya shambulio la kuumiza mwili ni moja, amerudishwa kwa, yani hiyo itakuwa mtoto amerudishwa kwa mama yake. Mimba za utotoni hatuna, ndoa za umri mdogo hatuna. Kupotea kwa watoto ipo moja, kesi yake imekamilika. Ajira za watoto zipo 2, moja ya kiume moja ya kike, wamesafirishwa kurudi kwao. Kwa hivyo jumla kesi zetu hizo ni 275.
Pale kama mwenyekiti wa mahakama ya watoto ni mwaka jana mwezi wa 6. Sasa labda nina kama mwaka. Na nilipofika pale kesi nilizokabidhiwa ilikuwa ni mtoto wa kiume labda chini ya miaka 18 namzungumzia, amemfanyia kitendo mtoto mwenziwe. Kesi nilizopokea ni mshtakiwa mmoja mmoja. Lakini kusema kweli sasa hivi tunaumwa sana na kichwa, kwa sababu sasa hivi watoto wanaoletwa pale ni kwa makundi. Yaani watoto watatu, wanne, watano wanamuingilia mtoto mmoja. Ina maana si kuongezeka tu, na pia wana mbinu ambazo tayari zimebadilika. Sijui wanaona wapi hayo masuala. Tunapokea kesi washtakiwa watano, wanne, wakati hapo awali ilikuwa mshtakiwa ni mmoja tu, lakini sasa hivi wanakuja pale wanne, watano. Ni jana tumepokea kesi watoto watatu wamemfanyia kitendo mtoto mmoja wa kike. Ushafahamu? Kwa hivyo hapa ni kweli kwamba kesi zinaongezeka, na mbali ya kuongezeka kwamba na mabadiliko, watoto wana mbinu ambazo wanazidi kuzionesha.
Haya, naitwa Ali Mohamed Abdallah, ni manager program za TAMWA na kazi yangu ni kusimamia utekelezaji wa program zote zinazoendeshwa na shirika hili la TAMWA. Lengo la mkutano huu wa leo ambao umehusisha wilaya tatu Wilaya ya Magharibi A, wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Kusini, ni kufuatilia utekelezaji wa ule mpango wa serikali wa utekelezaji wa National Plan of Action ambao unahusiana na juu ya uhifadhi, ulinzi na matunzo ya mtoto. Na sisi hapa TAMWA tumelink program zetu, hasa hii ya udhalilishaji tunaita maarufu na mpango huu. Na kwa hiyo huwa tunachukua nafasi hii kuwaita wajumbe wa kamati hizi tatu ambazo kila wilaya zinatoka kila wilaya kwa ajili ya kuja kubadilishana mawazo juu ya utekelezaji, mafanikio yaliyopatikana, lakini pia tunabadilishana mawazo kuhusiana na changamoto zilizojitokeza na ikiwezekana hata yale mambo ambayo yanaweza kuhesabika kama ni mafunzo ambayo tumeyapata katika utekelezaji wa programu hii.
Asante. Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Seif Mahabari Makungu, natokea Chuo cha Mafunzo. Mimi nitoe wito tu kwa wazazi kwamba kwa mujibu wa sheria ile mtoto, kwamba kila mtu ambaye anajua kwamba tendo la udhalilishaji limetokezea ana wajibu wa kutoa taarifa, lakini pale inapobidi basi kushiriki katika kutoa ushahidi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.